Zangu wafiwa nawachukua nafasi hii kuwapa pole, lakini pia jamaa na marafiki. Siko mbali na wasemaji waliotangulia, na washukuru wote walioshiriki kutafuta na hadi kufikia kupata mwili wa marehemu, hususani wale ambao wameweza kujitokeza kutoa taarifa. Najua ni vigumu, huko nyuma sheria zilikuwa ni mbaya. Niliwahi kulisema kwenye baraza kwamba kumkamata yule aliyetoa taarifa kitasababisha watu waozee njiani, kwa sababu aliyekuwa anatoa taarifa wanaganda huyo anaozea jela kisa upelelezi, lakini alikwenda kutoa taarifa. Mimi ni uwe halafu nitoe taarifa, lakini hilo naona halitakuwepo kama msemaji alivyosema kwamba wana namna zao za kuweza kupeleleza. Kwa hiyo hata siku nyingine hatuombi itokee. Ukipata unasikia wanatafuta, ulikuwa kwenye msituni unachanja kuni au unavua ukaona, basi njoo utoe taarifa, watu waachane kusumbuka kutafuta, waweze kuchukua taratibu zingine. Kwa hiyo nawashukuru wale waliokuwa na ujasiri wa kutoa taarifa. Mwenyekiti wangu wa kitongoji alinipigia nikiwa safari, alikuwa ameshindwa naye kuja kuangalia. Nikasema, unasema nitoe taarifa, siwezi kutoa taarifa kitu ambacho sijajiridhisha. Nenda na kuagiza, angalia, ukikuta ni mwanadamu kabisa ndio uniambie niweze kutoa taarifa. Maana naweza nikatoa taarifa alafu mtu anakwenda kuangalia, unakuta ni mbuzi, unakuta ni mbwa. Alikuwa naye anaogopa hilo hilo la kushikilia mtu aliyetoa taarifa akiwa wa kwanza, lakini akaja moja kwa moja na baadhi ya wenyeji kama wanne wakaangalia, ndio akanipigia. Basi nikawa nimeanza na mimi kutoa taarifa. Nimeanza kwa askari wetu wa kata, akaanza kutoa taarifa kwa viongozi wengine wa juu. Kwa hiyo nawashukuru hata viongozi waliotufikia wa upelelezi, Mheshimiwa Dasi na wote waliohusika na hili.
Serikali kupitia jeshi la polisi wataendelea na taratibu zao, na ni imani yetu kwamba wale wote waliohusika serikali lazima itawatia mkononi. Niwaombe wananchi wote wa Muleba, wa Kamachumu na Luhanga tutoe ushirikiano kwa serikali ili kazi ya polisi iwe rahisi sana. Tunajua tutawapata kwa namna ambavyo serikali namna tulivyojipanga, lakini tunahitaji sana ushirikiano wa wananchi. Usiogope, manake watu wengine wanaogopa kwamba mimi nikisema hiki basi watakwenda kunishikilia huko. Hawa watu wana utaalamu wao wa namna ya kuhoji, lakini na kujiridhisha kwamba unachokitoa ni kweli, wewe ni mhusika. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Muleba, wananchi wa Kamachumu na wananchi wa Luhanga, mahali ambapo mwili huu wa mtoto huu tumeupata. Lakini baada ya hapa, kama serikali tutahusika kwenye kuhakikisha kwamba mwili huu tunauhifadhi vizuri, na nategemea tutaikabidhi familia, lakini tutahusika kwa 100% kuhakikisha kwamba mtoto huyu tunamhifadhi vizuri ili kwenye nyumba yake ya milele. Kwa hiyo niwaombe mtakapokuwa tumetoa ratiba kamili ya lini na wapi ambapo tutamzika, niwaombe basi mjitokeze kwa ajili ya kumsindikiza huyu mtoto wetu, ikiwa ni ishara ya kulaani kwamba kile ambacho kimefanyika kila mmoja wetu hakubaliani nacho. Kwa hiyo tutaona wingi wa watu ambao watakuwepo siku ya msiba, itakuwa ni ishara kwamba wote tunalaani tukio hili ambalo limejitokeza kwenye wilaya yetu na ambayo limetutia doa kwenye wilaya yetu, hasa kumpoteza mtoto huyu albino. Sasa hivi tunapokea simu kutoka kwa viongozi wa kitaifa wakiwa na wanawapa pole kwa namna ambavyo mmekuwa mkihangaika kwa muda wote huu.
Kwa majina naitwa Edward Mujungi, ni mwenyeji wa hapa Kamachumu. Lakini kitendo cha kusikitisha, nina bahati kwamba wazazi wake na wafahamu, hasa huyu mama wa mtoto. Na katika mazingira yetu imekuwa ni tukio, nasema ni la kwanza.
Ambalo limeleta taharuki kwa wananchi, lakini kipekee ni kuiba mtoto ni kitendo cha kwanza, lakini hatua ya pili kwamba umeenda hatua ya pili kumuua, ana hatia yoyote, ni kitendo ambacho kitakiwi kunyamaziwa. Niombe tu jamii na hasa kipekee taasisi za kidini wawe na nafasi ya kuongea na jamii, watu wawe na roho ya usahihi kwamba binadamu mwenzako ana haki, anahitaji heshima ya kuishi kama ambavyo wewe unataka kuishi. Kwa hiyo kwa hayo machache mimi niseme ni linasikitisha sana na limetia doa sana katika eneo letu hili la Kamachumu, kitu ambacho jamii inabidi tuone namna ya kurekava, kubadilisha mwenendo wetu na kujisafisha mbele ya umma kwamba sisi ni watu wema. Kwa hiyo watu wote wenye vitendo vya namna hii waache, na ikiwezekana tuwataje kama wanaendelea na kufanya vitendo na serikali ichukue hatua zinazostahili.
Tumutware mukaikuru wange.
Asimu yabatakiine mikono.
Tumutware.
Simu taine mikono.
Tumutware mukaikuru wange.
Simu taine mikono.
Tumutware.
Asimwe bo.
Tumutware Asimwe.
Asimu.
Tumutware.
Kana kabana bange.
Mutware.
Kana kabana bange.
Akatenesi k'abaana bange.
Kana kabana bange. Bibi yona bo.
Mutware Asimwe.
Bibi yona.
Ngetuwa wanye bibi.
Bibi yona.
Ngetuwa wanye bibi. Yo. Wafiri wayangire. Tone Asimwe bojo nyuri. Kolira. Nombona magereze. Nombona mukaikuru wange. Ngetuzike Asimwe.
Ye kuzika si.
Oh, mukama wange. Yo, yo, yo. Yo, mrembo wange. Yo, mchina wange. Yo, yo, mnywanyi wange. Yo. Mukama wange. Nombona mama Arnold. Nombona. Nombona ndio mumbarabara nyengumire. Nombona no murembo wange. Nomanya Asimwe. Hankutebezeki. Sibampekire. Ntora. Nakuteze nkuba. Ntora. No. Noera. Nkutwale. Nkutwalire nyoka akubone. Yo, mwana w'omwana wange. Omurembo wange. Omuzungu wange. Omuchina wange. Kanga tondoze ngamaleo agombaire ninkweta noro. Mama wange. Yo ninkuiga murembo wange. Naizire bibi rugayo mpege. Naizire bibi rugayo njujulize. Naizire bibi mwana w'omwana wange. Yo, akatenesi k'omwana wange. Omurembo wange. Omuzungu wange. Bakunyaga banyanzi. Bakutwara. Kabayiga itunga bashomesa baabo. Ombeke amagorofa, ombeke mawe, ombeke mawe. Yo,